Zangu shikamoo.
Marahaba, ujambo bwana?
Jambo kheri.
Nashukuru Mungu.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Unajua nyakati kama hizi mambo yakiwa yanaenda kombo, mambo yakiwa yanaenda mrama, wakati mwingine huwa tunakumbuka yale ambayo mnayazungumza kuanzia mwanzo, unajua. Umewahi kusema vizuri sana kuhusiana na Simba muda mrefu. Wapo waliosikiliza, wapo ambao hawakusikiliza. Sasa lakini leo baada ya michezo kuchezwa kwenye hii weekend kuanzia Ijumaa mpaka jana, naomba uniambie neno lako kuhusiana na kauli pia ya viongozi wa klabu ya soka ya Simba. Amesikika Crescentius Magori, mwenyekiti wa bodi, akisema kwamba haijaisha mpaka iishe. Zipo alama 9 za kupambania kwa klabu ya soka ya Simba na wanaamini watafanya vizuri. Wewe kwako ukitazama Simba na mwendo wake, wana hali
Labda ningekuwa mwana Simba ningemwambia huyu aliyezungumza kwamba asiwafanye watu wa Simba ni zumbukuku. Asiwafanye watu wa Simba ni zumbukuku.
Zumbukuku kwa maana ya
Yeah. Yaani kama vile mataila. Ehe. Kwa hiyo mpira ni mchezo wa wazi. Hakuna asiyejua hali ilivyo sasa hivi mbaya ndani ya klabu ya Simba. Mimi nadhani angeinuka na kukiri makosa kwamba wapi uongozi umefeli. Sawa. Mimi nadhani Simba walikuwa hawana maamuzi sahihi. Nani anatoka, nani anaingia kwenye usajili.
kwenye usajili
Na tumeshuhudia mechi za ligi kuu za ambazo Simba wamecheza kabla ya kwenda klabu bingwa. Kuna baadhi ya wachezaji ambao walikuwa tayari wana safari zao. Yaani mtu ana tiketi mkononi anacheza mechi Simba. Mimi nilishtuka sana kumuona Mkwala amecheza, alafu siku ya pili anasema Mkwala yuko Libya. Sasa mimi nadhani kama viongozi wangekuwa wamejipanga, nani anaachwa, nani anaingia, nitegemea kumuona yule winga Msenegali, mchezaji mzuri sana umemsajili.
Libasege.
Anacheza kombe la Mapinduzi ili apate muunganiko na wenzake. Nilitegemea yule golikipa anakuwepo anacheza kwenye mechi ya ligi ili apate uzoefu na wachezaji wote ambao wamewasajili. Sasa naona walikuwa wamekurupuka, yani walikuwa wamelala, wakaona wenzao labda wanafanya kitu fulani, nao wakashtuka wakakurupuka kwenda kufanya usajili. Hii ni shida. Kingine ndugu yangu nikwambie, mpira ni sayansi. Hii system ya klabu za Simba na Yanga kufika sehemu kusema nimepewa mchezaji bure ama wa mkopo, hebu ingekufa. Kwa sababu hawa wadhamini hawa tunashuhudia muda fulani wanasaidia watu, wanasaidia taasisi mbalimbali, mabilioni ya pesa. Wanashindaje kutusajili wachezaji wakubwa ambao watapambana na wachezaji wakubwa Afrika?
Hilo ni swali hilo.
Sijui unanielewa? Yaani unasikia tu kifadhili fulani wa klabu fulani ametoa mabilioni ya pesa, amesaidia taasisi fulani. Sawa? Lakini unasikia klabu hiyo hiyo imeenda sehemu, imeenda kukopa mchezaji. Tena mchezaji aliyekopwa ni wa shilingi 200.
Oh, maanisha Damaro ile.
Mimi nazungumza, sijataja klabu. Hivi vilabu vyetu vya Simba na Yanga ifike sehemu vibadilike. Umenielewa? Vibadilike, na kama tunashindwa kwenda kutoa pesa zetu basi tutengeneze academy. Tutengeneze wachezaji wetu. Unaona? Tunao wachezaji wengi. Siku zote nimekuwa nikizungumza hapa. Tuna Pacome wengi sana. Tuna yule Msenegali, wapo Tanzania. Kuna wachezaji wengine wako hapa wanakula tu hizi hela za bure. Kwa sababu gani? Ujanja ujanja fulani. Ala,
Yaani kwamba viwango havitoshi au
vinafanana na Watanzania tu.
wa kimataifa.
Yeah. Mimi nitakupa mfano. Mchezaji anacheza ligi ya Tanzania, ametoka timu B ambayo inashiriki mashindano ya kimataifa, sawa? Kule ameshindwa kufanya kitu kizuri, unamleta kwako. Unategemea kitu gani?
Sasa atafufukia huko mpira na mazingira wakati mwingine.
Aha, haya ndio mazoea. Haya ndio mazoea mabaya. Sasa kama huyo sijui ni nani wa Simba alisema kwamba tutaishi mpaka aishi.
Mwenyekiti wa bodi ya klabu ya soka Simba Crescentius Magori.
Wabodi mimi nasema angesema kwamba hivi, angeambia tu wa Simba kama isipofuzu klabu ya Simba yeye yuko tayari kuachia ngazi. Mimi ningemunga mkono.
Angesema hivyo.
Kwamba kama Simba isipofuzu niko tayari kung'atuka. Lakini kwa sababu uadilifu hakuna, watu tumezoea matumbo yetu ya shibe, tumekuwa tukiwadanganya Watanzania kwamba aishi mpaka aishi.
Lakini uhalisia imeshakwisha.
Uhalisia uko wazi. Na nikwambie tu kweli ndugu mwandishi, vilabu vya Simba na Yanga kama wasipokaza safari robo finali wote hawaendi.
Wote.
Hawaendi.
Hadi mwenye alama 4.
Wote wanaweza wasiende. Mpira sio wa kuongea mdomoni. Cheza mpira. Mpira unatengenezwa. Umenielewa?
Nimekuelewa vizuri sana hiyo kwa upande wa klabu ya soka Simba. Vipi kuhusiana na Yanga? Yanga watarejea nyumbani, watacheza dhidi ya Al Ahly. Tuliona namna ambavyo walicheza kule ugenini. Unaona wana nguvu ya kwenda kupata chochote kitu kwenye ardhi ya Zanzibar wakirejea nyumbani dhidi ya Al Ahly.
Unajua kuna dhana mbovu kwamba ardhi inaweza kupa matokeo. Mimi siamini kwenye hicho. Mimi ninaamini ukijipanga na ukacheza mpira unapata matokeo sehemu yote yale.
Lakini kwa jinsi walivyocheza Yanga juzi, wewe si uliona ile performance vipi?
Niliona, lakini unaona kabisa kuna matatizo ya wachezaji wetu.
Na mbinu za makocha. Kocha anaweza akawa na mbinu sahihi, lakini je, ana wachezaji wa kutekeleza hizo mbinu? Nikupe mfano mdogo. Nadhani kumbe nitoroka, nitakurudisha nyuma, samahani nitakukera. Gamondi alipewa timu ya taifa hapa majuzi.
Ndio.
Watanzania wengi wamekuwa wakizungumza vya juu juu. Gamondi hakuja na miujiza. Hakwenda kuchukua wachezaji wengine kutoka Ulaya. Aliwatumia wachezaji hawa hawa ambao walikuwa wanakaa bench. Sawa? Hawa wametuonyesha kitu. Mfano mzuri. Akiwa Yanga Gamondi alikuwa hamtumii huyu captain wetu Mwamnyeto. Ilipofika kwenye haya mashindano ya kimataifa amemtumia Mwamnyeto. Mimi nadhani alimtumia kwa sababu gani? Alimuona height yake, alimuona uwezo wake kwamba huyu ana nafasi sehemu fulani. Umenielewa? She, nitakupa mfano mdogo. Goli la kwanza sisi tunafungwa kule Misri. Unaona Mwenda alishinda hata kuruka pale. Sawa?
Wanasema aliruka akainama hivi.
Akainama hivi, Sasa huwezi kumlaumu.
Alibonyea. Mtaalamu wa hali ya juu ule.
Huwezi kumlaumu yule mchezaji. Ndio kimo chake kilipofikia. Lakini kule kwa Boka kulikuwa kisiki. Umenielewa? Sasa huwezi kumlaumu kocha, angempanga nani? Mabeki wote upande ule wote ni wafupi. Sijui unanielewa? Unaona Simba wanafungwa. Lile goli hebu liangalie. Simba kama Simba walicheza, kocha aliingia na mbinu nzuri. Mchezaji anamsindikiza mtu, umri pengine, anamsindikiza mtu mpaka anaenda kufunga goli.
Umri
Ni tatizo. Lazima tuwaandae vijana kwa ajili ya kucheza mpira.
Mzee wangu, wewe wanasema umri ni namba tu, age is just a number. Umri ni namba tu.
Kaka, na ndio maana siku zote naongea. Sisi Yanga miaka mingi tulikuwa wasindikizaji. Ni hii baada ya watu kuendelea kuwepo madarakani kwamba wameweka vile vilabu ni vya kwao, wanataka wafie pale. Sijui unanielewa? Tunashukuru wazee walikubali kukaa pembeni wakawachia vijana wafanye kazi.
Unawashauri Simba?
Yaani nirudia pale kwamba huyu aliyesema kwamba bado haiishi mpaka haiishi. Jamani, hawa wazee mimi nimewasikia wakiongoza mpira, bado mimi kijana mdogo. Yaani niko vizuri yani. Mpaka leo wako wenyewe. Ametoka Azim Dewji akasema na wewe mtoto wangu njoo chukua hapa. Huyu sijui try again, huyu magoli sijui mnasema magoli. Alikuwa toka TFF. Sawa? Sasa akina Tenga walisha staff. Bado wao wapo tu. Wapo tu.
Haya, mshikilia hapo hapo mzee.
Sawa.